Watu 13 wameripotiwa kufariki dunia kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu tangu kuanza kwa ugonjwa huo miezi mitatu iliyopita, ikiwa watu 6 katika kisiwa cha Unguja na 7 kutoka kisiwani Pemba, sambamba na watu 1400 kupatiwa huduma katika vituo mbalimbali Unguja, wakifikia 500 na 900 kwa Pemba. Hali halisi inaonyesha kuwa maradhi hayo huzidi kutokana na jamii kutozingatia maelekezo ya wahudumu wa afya, hali inayopelekea kuiweka Zanzibar katika wakati mgumu juu ya maradhi hayo. Taarifa zaidi na Abdalla Pandu.
Kesi kadhaa zinaendelea kuripotiwa katika vituo mbalimbali, hasa zile kambi maalum za kuwahudumia watu wanaopata maradhi hayo ya kipindupindu. Athari zaidi ikibainika maeneo ya mkoa wa Mjini na Magharibi, kushamiri kwa ugonjwa huo kwa Unguja, huku maeneo ya mkoa wa Kaskazini Pemba nao ugonjwa huo wengi wanajitokeza. Akizungumza na Star TV, Daktari Dhamana kanda ya Unguja Fadhili Mohamed anasema kuwa kipindupindu kwa Zanzibar bado ni tishio kubwa linalosababishwa na baadhi ya watu kutokufuatilia maelekezo ya kiafya, ikiwa ni pamoja na kuchemsha maji ya kunywa,
Punguza mazalio ya uchafu, majaa, kusafisha mazingira yetu, tuhakikishe tunaishi katika mazingira safi, kupunguza kukutana kati ya nzi na binadamu. Nafikiri tukichukua tahadhari hizi basi tutaepukana na kipindupindu. Wako wengi ambao wameepukana na kipindupindu na hakuna kikubwa kilichofanyika isipokuwa ni kuhakikisha kunywa maji safi, kuhakikisha unakula chakula safi, matunda na kuoshwa vizuri kabla ya kuliwa. Hasa tuwahimize na kuchukua tahadhari kubwa sana kwa watoto wetu.
Kijiji cha Uroa kilichopo katika mkoa wa Kusini Unguja ni miongoni mwa maeneo yaliyoripotiwa milipuko wa maradhi hayo, ambapo inakisiwa watu 10 wamegundulika na maradhi hayo na 4 hadi sasa wapo katika kambi maalumu. Daktari dhamana wa kituo hicho cha Uroa Siti Muhsin anasema kuwa wananchi wengi hawataki kubadilika mbali ya jitihada kubwa zinazochukuliwa za kuelimisha wananchi hao.
Ule ukaidi sasa tuna sita kusema kwa tuwamwagie biashara zao itakuja kwa hapa karibu.
Huku sheha wa shehia hiyo ya Uroa akielezea mikakati ya kuelimisha wananchi wanayoifanya ili kutokomeza kabisa ugonjwa huo.
Yaani kwa kweli tunajitahidi kwenye maji.
Kwenye
Sasa hivi madumu wale kwenye vigari vile. Basi jamaa wanasema bwana, jamaa ya dawa hiyo, basi hata wanafulia.
Kutokana na ufinyu wa elimu wa afya ya jamii ya Kizanzibari, wadau hawana budi kuongeza jitihada ya kuelimisha wanajamii juu ya maambukizi ya kipindupindu ili kutokomeza kabisa yasienee. Abdalla Pandu, Star TV,